Na wakati huo familia zaidi ya 3,000 zimehama makwao kutokana na mafuriko huku zingine zaidi ya 12,000 zikihitaji msaada wa dharura katika kaunti ya Isiolo. Kwa mujibu wa katibu wa kaunti hiyo Dade Boru na shirika la Msalaba Mwekundu lililotoa takwimu hizo kwenye mkutano wa wadau mjini Isiolo, maeneo ya Basa na Iresaboru yameathirika zaidi, nyumba zimejaa maji huku barabara zikiharibiwa kabisa. Kulingana na maafisa wa kaunti na wadau wa kukabiliana na majanga, kaunti hiyo inahitaji zaidi ya shilingi milioni 200 za kuwasaidia waathiriwa.
For the last 2 weeks that we experienced in this floods issue, close to 1 in 12,802 households are affected. And if you get that average of 5 persons in each household, that's close to 60,000 people are affected.
Here we are just basically doing a resource mapping, establishing what each of the partners has, identifying what gaps are there, and being able to focus and plan on how we can continue to resource mobilize for the gaps that we have as the flooding situations continues to unfold.
We are appealing to the members of the public who are on harm's way along the flooded areas to move to a higher ground and to be very much far away. And also we are appealing to the public during this particular important rainy season, it's high time to improve their food security situation at the household level, to plant vegetables and food items.